Tena hapa FradoFx kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo ya forex, na sehemu iliyopita tuliweza kuongelea Elliott Wave Theory na niliweza kukufundisha sehemu ya kwanza na nikakupromise kuwa baada ya likes 50 tutaendelea na sehemu ya pili. So tulianza na basic katika part 1 ya Elliott Wave Theory, na kama bado hujaisikiliza, ingia FradoFx katika my YouTube channel, andika Elliott Wave Theory na itakuja moja kwa moja, na unaweza ukaandika tu ka search Elliott Wave Theory, bila shaka itakuja ikiwa na logo ya FradoFx. Na kukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, subscribe sasa ili uweze kuwa tayari kupata mwendelezo wa video hizo. The mama wa technical analysis, one of the best strategy ambayo inatumika zaidi katika forex. Lakini ukiachana na hayo, bado nawakumbusha tu kwamba Elliott Wave Theory sehemu ya pili inakuja. Nasubiri just 50 likes then tutaendelea sehemu ya pili. Na nawakumbusha Elliott Wave Theory ni mama wa technical analysis. It means kupitia hii utajifunza mambo mengi zaidi ambayo umejifunza kwenye technical analysis. Kwa nini kunakuwa na reverse, kwa nini kunakuwa na breakout, kwa nini sometimes support na resistance zinavunjwa na vitu vingine vingi vingi. Na leo nimekuja kukupa one of the hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukijua ukiwa kama forex trader na kitakusaidia sana. Je, ni strategy gani ambayo unadhani ni 100% correct, kwamba je, kuna strategy ipi ambayo unadhani yenyewe inafanya kazi 100% kwamba ukiwa umebuy kwa kutumia hiyo strategy basi 100% jibu litakuja vizuri zaidi na itakuwa sahihi kwa 100%. Na nimeamua kukuletea hii kwa sababu watu wengi wananiuliza, especially newbies, especially wale ambao ndo wanakuwa wanaingia kwenye forex market. In short, wanapenda sana kujua hiki kitu, na leo nimekuja hapa kukupa jibu la swali lako ambalo umekuwa ukiniuliza. So strategy ipi inafanya kazi 100%? Na kukumbusha pia, kabla tujaendelea, kupita www.forex255.com kuweza kujifunza mengi zaidi ambayo yapo katika maandishi, wewe ambaye pengine upendelei kusikiliza audios na videos. So leo nimekuja kukufundisha kitu cha msingi zaidi, especially kuhusiana na forex. 100% inamaanisha kuwa pale unavyoweka oda yako kwamba umebuy au umesell, ina maana kwamba oda yako itakuja upande wa faida, kwamba ukibuy basi moja kwa moja una uhakika kwamba utapata. Sasa is there that kind of strategy? Je, kuna strategy kama hiyo katika forex? Hilo ndo swali ambalo watu wanajiuliza. Labda before sijakupa jibu tu, lazima ufahamu kuwa strategy yoyote ile ina accuracy zake, ina percentage of accuracy. Okay? Strategy yoyote ile, na either ile percentage of accuracy kuwa kubwa au kuwa ndogo inategemea na wewe unaitumia vipi. Ukimisuse matumizi, ukitumia vibaya strategy, it means unapunguza ile percentage of accuracy. Kwa hiyo jibu ambalo utalipata pia linaweza likawa wrong, japokuwa umetumia the same same strategy. Kabla tujaendelea, naomba nikufahamishe vitu ambavyo lazima uvifahamu ambavyo pengine vinaweza vikafanya strategy ambayo unaamini wewe ni sahihi sana ikaweza kupunguziwa ile percentage of accuracy. Kwa mfano, any trading ambayo unaichukua, moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana ambavyo lazima uviweke ni support na resistance. Lakini pia trend lines lazima pia uzizingatie sana. Kwa maana hiyo, kama una strategy na ukazipuuzia support na resistance pamoja na trend lines, that means hiyo strategy japokuwa unaitumia ni strategy ambayo ina accuracy kubwa, at the end of the day wewe utakuwa chanzo cha kupunguza ile accuracy, utakuwa source of error tunasema katika strategy ile. Kwa hiyo support na resistance lazima ziangaliwe. Unaziangalia vipi? For example, kama umetumia strategy labda BBMA na umegundua kwamba hii strategy hapa inaonyesha buy signal. Okay? It means kwamba price itaenda juu. Lazima uangalie juu kwamba is there any resistance hapo juu. Unaweza ukasema una buy, lakini ukashangaa kumbe ukibuy just after 5 pips, umenielewa? Kuna resistance na unaangalia spread kule inasoma 10, umenielewa? That means kuna uwezekano mdogo sana wewe kupata faida japokuwa umetumia one of the best strategy, lakini percentage of accuracy imepungua kwa sababu wewe umeshindwa kuangalia support na resistance, kwa sababu ikifika kwenye resistance it means itakuwa disturbed. Kuna uwezekano wa either ikafanya breakout au ika pull back, na hivyo kama umebuy kuna mawili, unaweza usipate chochote, kwa sababu kama spread ni 10 na just from the point of entry mpaka pale kwenye resistance ni 8 pips, it means hautakuwa kwenye faida kama itatokea ita reverse. Kwa hiyo support and resistance ni vitu vya msingi sana unapokuwa unaweka order. Kitu cha pili pia, accuracy au percentage of accuracy ya strategy ambayo ni unaweza ukadhani ni the best, inafanya kazi 90% na pengine unafikiri ni 100%, inaweza ikawa affected pia na news. Okay? Sometimes news releases zinaweza zika result to the shooting up au shooting down au striking ya ile price, the current price ya sasa hivi, na ikapelekea pengine wewe kuwa katika wrong side, kuwa katika upande ambao sio sahihi katika trade yako. So you can use the best strategy, but news at the end of the day ikawa ikapunguza ile percentage of accuracy, na pengine sio kupunguza tu, ikapelekea to the wrong results kwenye matokeo ambayo hukutegemea kabisa kabisa ukitumia strategy hiyo. Kitu kingine ni point of entry na exit. Okay? Sometimes unaweza ukakuta strategy ni nzuri kabisa, ICT maybe unatumia au any kind of strategy, na ukakuta kwamba hiyo strategy haikuletei matunda. Kwa mfano kuna strategy inaitwa BBMA. Hii ni strategy ambayo ukifanya mistake katika entry na exit, basi you are wrong kabisa, japokuwa yenyewe inafanya kazi vizuri vizuri vizuri. Kwamba kama umeamua sehemu ya entry ni extreme katika BBMA au ni MLV katika BBMA, basi you have to make sure kuwa una execute your order there ambapo kuna entry point, na ukifanya mistake there it means utakuwa at the wrong side. Kumbe mwisho wa siku katika point hizo tatu kubwa ambazo nimezitaja, mwisho wa siku unakuja kujifunza kitu kikubwa sana. Umejifunza nini? I believe kuwa utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana kwamba katika order yoyote ile unayoweka, umakini wako pia unachangia wewe kuwa katika upande wa faida au hasara. Strategy yenyewe kama yenyewe kuwa the best haidetermine kwamba wewe pengine unaweza ukawa the best trader, lakini matumizi yako katika ile strategy ndiyo ambayo yataenda kukufanya wewe ku earn more profits au kuwa katika loss side. Na hivyo basi lazima uwe very careful katika matumizi ya indicators, I mean ya strategies ambazo unazitumia. Lazima uangalie support and resistance, na hii support and resistance haitumiki tu katika strategies hizi, lakini pia unapokuwa unafanya trading ya aina yoyote katika forex trading, tunasema kwamba lazima support and resistance uzizingatie. It doesn't matter ni major au minor, so lazima zote uziangalie, but the major ones are the best. Lazima uangalie major support and resistance kuweza kufahamu either kwamba kama umebuy, what is the exit, sababu sometimes the exit point can be just above you kwenye few pips pale, na to the end of the day your order haitakuwa na faida yoyote, kama ambavyo nimesema mwanzo, as long as pengine umetumia strategy ambayo ni the best lakini ikawa affected. Kwa hivi ni kama vitu ambavyo vinaathiri strategies, the percentage of accuracy of that strategy. Lazima u make sure kuwa unavyo trade your order una make sure kwamba efficiency iko very high, the accuracy of that strategy is very high, ili uweze kuwa kwenye faida. At the end of the day naenda kujibu swali lako, lakini kabla sija kujibu swali na kukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe to my YouTube channel. Lakini watu ambao pengine wanahitaji msaada wangu, namba yangu ni 0754958520. Hii ni namba ya Voda ambayo ukinitafuta utaweza kunipata, lakini mwisho wa video hii pia nitaweza kuiandika Na unaweza ukainote pembeni. Make sure unavyokuwa unanitafuta you are straightforward, na sikutani na mtu, naomba nieleweke, sikutani na mtu ili tupange, okay? Tunapanga ukinipigia simu make sure tunapanga everything, tunamalizana everything, then the day tunakutana, basi moja kwa moja tunaenda kuanza our topic, mafunzo yanaenda kuanza direct. Lakini usiniambie kwamba tukutane ndo tuongee, because pia nina majukumu mengi kama wewe ambavyo una majukumu. Kwa hiyo I think kuongea kwenye simu sometimes tunakuwa tumesolve mengi, kwa sababu hata wewe pia kutoka huko uliko kuja huku tukiongea kwenye simu unakuwa umesolve zaidi. Lakini baada ya kuwa tumemalizana kwamba tukutane siku hii na hii, ratiba ni hii na hii, then tunaweza tukakutana siku hiyo na tukaanza moja kwa moja. Sipokei pesa before sijaanza mafunzo. So tukianza mafunzo then nitapokea. That is the best, especially wale ambao tunakutana ana kwa ana. Umenielewa eh? Ana kwa ana. Online it is different. Unaweza ukanitafuta tukaongea zaidi, na kukumbusha pia kulike, kucomment na kushare. Tembelea pia www.forex255.com kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo yapo katika maandishi. Kwa majina naitwa FradoFx and that is my number ambayo inapatikana. Usikubali kutumika, okay? Watu wengine wanatumia majina ya watu ili kuweza pengine kuingiza faida, matapeli. So bila shaka members wangu wote wa YouTube wanafahamu ambao nimefanya nao kazi. We make sure kuwa tunafanya kazi vizuri, hatufanyi wizi, sikudanganyi, na naheshimu sana pesa ya mtu, naheshimu sana mawazo yako pia. Wewe ambaye unadhani kuna kitu ambacho pengine unaweza ukanishauri, unaweza ukaangusha comment hapo chini ili tuende sawa sawa. So let me go direct na kujibu swala ambalo liliuliza, je, unadhani kuwa kuna strategy ambayo inafanya kazi 100%? Ni sahihi 100%? Nitaenda kukujibu swali hilo kwamba hakuna strategy inayofanya kazi 100%. Na hata kama kuna strategy ambayo inafanya kazi 99%, still inategemea kwenye percentage of accuracy, matumizi yako katika kuangalia support and resistance, kuwa makini katika news, lakini pia kuwa makini katika exit and entry, vitu ambavyo nimevitaja. And therefore umakini wako katika forex trading ndio ambao utakupa max, utakupa pesa katika kutrade biashara hii ambayo ina utajiri mkubwa zaidi duniani kuliko biashara yoyote yoyote ile. Nadhani kufikia hapa utakuwa umenielewa ambacho nilikuwa nataka kukuambia, na pengine unaweza ukawa umepata kitu cha msingi zaidi katika hili ambalo nimeliongea leo. Unaweza kuwa umejifunza kitu kikubwa kikubwa zaidi. Kwa majina naitwa FradoFx. Keep on subscribing, keeping on viewing my videos, keep on following me katika my website Vistas there, na utaweza kujifunza. Shusha comments zako pale, lakini napenda zaidi uendelee kufuatilia mwendelezo wa Elliott Wave Theory. Nasubiria 50 likes, zikifika likes 50 tutaendelea na sehemu ya pili. Bila shaka watu 50 ni wachache sana kulike kwa sababu viewers wanakuwa wengi, na pengine video hujaipenda, it is ni vizuri zaidi ukiniambia pengine shida inakuwa wapi na wapi. Asante sana kwa kunisikiliza. God bless you, mpaka mara nyingine tena.